Ramadan, Ramadan.
صدق الله العلي العظيم. بلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وسيدنا ورازقنا وباعثنا ونصيرنا ومن إليه مصيرنا وولي النعمة علينا من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء لصدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وكفارة لسيئاتنا وذهاب أحزاننا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار بدل ما أبقيتنا واستعملنا به سرا وعلانية. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا شاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. قال الله تعالى: أعد الله لهم جنات تجري من تحت الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم. وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم. ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله. ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم. صدق الله العظيم. Aya za leo imefungamana na za jana, walipoambiwa wale watu ambao kwamba wameipotolea kwa Mwenyezi Mungu, lakini rasulu walladhina amanu maahu, na wale ambao kwamba waliokuwa pamoja na mtume wameingia kwenye maia ya mtume, ikawa watambua ni jahadu fi sabilillah biamwalihim wa anfusihim, ni kuipotolea kwa mali zao na nafsi zao. Hii ndiyo indicator kubwa. Ikiwa wewe uko tayari kupoteza mali yako, uko tayari kupoteza nafsi yako, basi Mwenyezi Mungu asema wa ulaika, watu hao, humul khairatu, ndio watu wema. Wa ulaika humul muflihuna, na hao ndio watakaofuzu. Sasa hapa wa ulaika humul khairat wa ulaika humul muflihun. Al khairat ni kitu ambacho kwamba kullu ma yatluqu alayhi khair, kila kitu kimefungamana na uzuri. Birri ni khairat, albirru husnul khuluq wal ithmu ma haka fi sadrik. Ihsani ni khairi, Mwenyezi Mungu asema inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Imejengeka uadilifu na wema. Kwa hivyo kheri ni kitu ambacho kwamba kimefungamana na vitu vingi sana. Wa ulaika humul muflihuna, na wao hao ndio watu walionalisada. Almuflih ni nani? Muflih ni mtu ambaye kwamba alfaizu naji, alofuzu, tena almustafidu bithamarati amalihi, ambao hupata faida, hupata istifada, hufaidika na amali ya kazi yake. Na asili yake yatoka kwenye neno aflaha, wa asluha falaha al-ardhu, ni mwenye kupasua ile ardhi. Kwa nini ikatumika kupasua ardhi? Ni kwa sababu ardhi kabla haijaleta matunda yoyote lazima ivunwe. Kuvuna ni kupasua ardhi. Utatukua majembe upasue, pasue, pasua ardhi. Lengo ni nini? Ili ardhi mvua ikinyesha yale maji yapate kuingia ndani, jua lipate kuingia ndani. Siku zote chakula kinatokamana na mwangaza wa jua, kinatokamana na upepo ambao kwamba utapatikana kwenye maji. Kuna oxygen kwenye maji. Sasa ukipasua pale, ikinyesha mvua, ile ardhi hunwa yale maji, yale maji henda kwenye mizizi. Ndio Mwenyezi Mungu asema afara'aytum ma tahruthuna, afara'aytum ma tahruthuna, mwangalia nyinyi mwapima vile mnavolima. A antum tazra'unahu, nyinyi ndio mwafanya hiyo kazi. Am nahnu zari'una, au ni sisi? Lejua lina kazi yake, maji yana kazi yake, na wewe mkulima una kazi yako ya kupasua ile ardhi kabla ya kutia maji, maji kuteremka, kabla ya jua kufanya kazi yake, ambayo kwamba itapatikana kitu chaitwa photosynthesis. Photo, jua. Ikiwa haikupasuka ile ardhi, maji yatakoma pale pale juu, haitaleta natija yoyote na haitokuwa na natija. Mwenyezi Mungu anapotueleza masala sadaka na zaka, yataka tupime Vitu ambavyo kwamba twavijua. Wajua, ukimsomesha mtu humsomesha from known to unknown, kitu akijuacho. Kitu akijuacho ni ardhi, kitu akijuacho ni mtanga, kitu akijuacho ni jua. Ndio akakwambia antum tazraunahu am nahnu zariuna. Kisha natija ipatikanayo ni nini? Ni ile riziki. Ndio Mwenyezi Mungu asema mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habba, wale ambao kwamba mfano wa wale ambao kwamba watoa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu ni kama kwa ndia Mwenyezi Mungu kama thali haba, kama mbegu moja. Ile mbegu ambatat sab'a sanabila, hutoa zisuke saba. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, na katika kila kisuke hutoa haba 100. Wallahu yudhaifu liman yasha, na Mwenyezi Mungu huongeza kwa mtakayo. Ikiwa ardhi imeumbwa na Mwenyezi Mungu hukupa natija hiyo, tembe moja ukajaza begi zima. Ardhi ni kitu kimeumbwa na Mwenyezi Mungu, ileta yatoa natija hiyo, na hakuna mtu yoyote akenda akimeza kwenye ardhi kwamba kutarajia kwamba yeye hatopata. Kila amezaa ajua mimi nitapata zaidi tu, iwe ni mahindi, iwe ni mtama, iwe ni ufuta, iwe chochote. Hasa kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekiumba chatoa riziki namna hii. Je, yeye mwenyewe atoa vipi? Yataka uzingatie kwamba Mwenyezi Mungu atoa zaidi. Ikiwa ardhi hutoa mbegu moja zikajaza saba sanabila, fi kulli sumbulatin mi'atu haba, hicho ni kitu kimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Yeye Mwenyezi Mungu akitaka kukupa hukupa vipi? Ndio Waswahili kwambia huyu mkubwa tochi, si kupigwa tochi, ampigwa na jua akasema ba, unakabadilika. Ankwambia yewe toa, anfiq umfiq alaik, toa nitakupa. Hakuna kumfikiria itakuwaje. Si wajua, mara nyingi binadamu hufikiria kwamba wanadhana na Mwenyezi Mungu, na hii ndio mbaya sana. Mungu asema katika hadithi al-Qudsi, ana inda dhanni abdi bi falyadhunna bi ma shaa, mimi niko kwenye dhana ya mja wangu, anidhania atakavyo. Akinidhania mimi ni karim, basi nitampa. Akinidhania mimi ni rahim, nitamrehemu. Mwenyezi Mungu ni rahim sana, kiasi cha kwamba hakubali wewe, Mungu hakubali kabisa umrehemu mja wake. Irhamkum man fi sama, man fil ardi yarhamkum man fi sama, warehemuni walioko kwenye ardhi. Ujue wewe wateza kamari na Mwenyezi Mungu, atakupa.
Kwa sababu ya mja wake. Hata mja wake mnyama tu, ukamsikitikia mnyama, ile huruma utakayopata kwa Mwenyezi Mungu ni kubwa sana. Hiyo ni falah, ulaika humul muflihuna. Mwenyezi Mungu ametupigia mfano ambao kwamba yataka watu wazingatie sana. Ndio akasema wa ulaika lahumul khairat, hao wako kwenye kheri. Wa ulaika humul muflihuna. Kiswahili husema watanali saada. Ile suudi utakayokuipata mbele ya Mwenyezi Mungu ni kubwa. Ni ipi? A'adda Allahu lahum jannati, Mwenyezi Mungu amewaandalia pepo, pepo ambayo kwamba ma la ainun ra'at, jito haliwezi kuieleza ile pepo iko vipi, wala udhunun sami'at, wala shikio haliwezi kuieleza pepo iko vipi, wala khatar ala qalbi bashar, wala fikra kuweza kuicomprehend hiyo pepo hakuna. Ndio Mwenyezi Mungu asema mathalul janna, mathalul janna, mfano wa pepo. Si kwamba ndivyo hivi ilivyo alivyosema kwenye Qur'ani, ni mfano tu, lakini you cannot, haiwezi kupigika mfano. Kitu hukijui utamweleza mtu vipi? Ukwambia jannati ni mabustani tajiri, ambao mabustani hayo hupitiwa na mito, min tahtiha al-anhar, mito hupita chini. Huwezi kucomprehend, huwezi kucomprehend, kufikiria kwamba kutakuwa na mito wewe utayaona na kuna mengine huyaoni kamwe, yako chini kwa chini. Khalidina fiha, tena mutaketi milele, hakuna kufa tena. Dhalika, basi hilo la hiyo pepo, alfawzu alazim, ni fawz, ni ushindi mkubwa sana. Hapa kuna tofauti ya khairi na falah fi dunia. Khairi yoyote utakayoipata na falah yoyote ulimwenguni utakayoipata, na fawzun fil akhirah. Kwa sababu fi dunia mawqutatun bi umrika, starehe utaipata nyakati zake ni wewe uhai wako uko kiasi gani ndani ya ulimwengu. Basi utaishi miaka 100. Katika miaka 100 hiyo wewe walala masaa 8, 1/3, karibu miaka 33 wewe umelala. Katika miaka 100 hiyo wewe ni kijana. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Wewe ni kijana utambui lolote, wewe na paka sawa sawa.
Mpaka utakapokuwa sasa umekuwa mkubwa kidogo, ndo wajua starehe kitu gani. Ni muda mchache sana. Starehe za ulimwenguni imeshikamana na umri wako, lakini wa akhira, starehe za akhiri za milele, hakuna kwamba zitakoma. Ni moja kwa moja wewe, na itaanza kutoka ukiingia kaburini. Ile kaburi imma rawdatu min riyadhil janna, imma ni pepo, ni mabustani katika mabustani ya peponi. Ndio kitu cha kwanza, stage ya kwanza waingia. Wa imma hufarun min hufari jahannam, sababu lakini inaweza kuwa ni tobwe katika matobwe ya motoni. Kwa hivyo hakuna kitu cha hatari kama hicho, yataka ujiandalie vizuri sana, ujiandalie. Je, hiyo barzakh itakuwa vipi? Na utaipata kuwa ni mzuri hapa hapa ulimwenguni. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Mwenyezi Mungu atakupa tathibiti hapa hapa ulimwenguni, na Mwenyezi Mungu atakuonesha kila kitu hapa hapa ulimwenguni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona kijana cha Kiansari barabara sana, akiitwa Harith. Akamwambia, kaifa asbahta ya Harith, umeamka vipi leo Harith? Akamwambia, asbahtu mu'minan haqa, mimi nimeinuka ni mu'min hakika. Mtume akamwambia, wama hakikatu imanika, hebu nipe hakika ya imani yako, uko vipi wewe confident na imani yako? Akamwambia, ya Rasulullah, sahartu laili, ni usiku silali, wa adhmatu nahari, na mtana sili, manake usiku ukesha kwa ibada na mtana ufunga sana. Wastawaita madaruha wa dhahabuha, mimi kwangu ni sawa baina ya mtanga na dhahabu. I cannot differentiate. Sikutamalakiwa na dhahabu, manake pesa. Wakaanni andhuru ila arshi llahi bariza, mimi naiona arshi ya Mwenyezi Mungu. Ameipata ile ainul yaqin hapa hapa ulimwenguni. Na waona ahlul janna yatazawarun, naona watu wa peponi wazuriana, wa ahlun nar yuadhabun, na watu wa motoni waadhibiwa, na waona hivi hivi. Mtume akamwambia, alzim, ziwia hapo hapo. Watu hufika makamu makubwa sana, ukaona ile ainul yaqin, ukaona yeye hayuko kabisa, amevama kwenye bahari nyingine. Mwenyezi Mungu mfungulia kila kitu, akaiona ile starehe ziliyoko, yeye aziona naye uko ulimwenguni. Na akifika kaburini, kitu cha kwanza huwa ni hicho, aambiwa na malaika apokewa.
Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika, malaika huwamteremkia pale papo, wakamwambia alla takhafu, usiogope, usiogope, wala tahzanu, wala usihuzunike kwa uloyawata, kwa ulowawata. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya, sisi ndio protectors wako hapa ulimwenguni, wa fil akhira, na akhira. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, utapata utakacho. Hakuna kwenda mbio wewe jua likakupiga nino jasho kutoka uzengee ile tonge tu, hakuna. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, ile utakacho kitakuja, mujarabu kutaka tu kushaletewa. Walakum fiha ma tad'un, kisha wewe waambiwa nuzulan min ghafurin rahim, wewe ni mgeni wa huyo mtu ambaye kwamba ni Ghafur, ambao kwamba ni Rahim. Wewe ni host wa Mwenyezi Mungu, utaketi fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Ukiangalia ile pepo ndio fawzul adhim. Hapa wewe wenda mbio pap, huna upatacho, na ukila pia hutosheki. Wewe wala ile tonge ya kwanza huwa tamu mno, na kila tonge ukiongeza yapungua tamu. Kila wale wenye iktisadi husema hii ni law of diminishing returns. Kila time yapungua tu. Wewe wala tonge ya kwanza waona tamu mno, ya pili yapungua tamu, ya tatu mpaka mwisho ukiwa hutaki tena kukiangalia kile chakula ambao umeona tamu. Bwana nikuongezea kwamba basi basi, hata kukiangalia hutaki. Ndio binadamu, ndio starehe za hapa, lakini huko ni fawzul adhim, ni fauzi kubwa sana, haina mwanzo haina mwisho. Kwa sababu hapa wewe kuna wakati utakuwa huwezi tena hata ukayataka yale mambo, umefahamu? Hata ukayataka huyawezi, utaweka mkono tu. Utasema laita shababu yaudu yoma, utasema ubarabara ngao urudi tena. Kule hakuna, saa zote ni saa zote, kila kitu kingine. Ndio kwamba alfawzul adhim. Sasa tuingia kwenye aya 90, wajaa almuadhiruna, wakaja wenye kutaka nyudhuru wengi wamekuja kwa Mtume wakati wa Tabuk. Minal a'rabi, katika watu wa badia, watu wa kutoka nje ya mji Madina, huitwa A'rab. Ndio mahali pengine katika Qur'an wasema wa min ahli al-Madina maradu ala nifaq, kulikuwa katika watu wa Madina kuna watu walivama kwenye unafiki.
Si wote, na watu wengine huenda wakisema wakitoa aya hii wakasema angalia Mungu amenena wa min ahli almadinati maradu ala nifaq. Pia Mungu amesema wa min ahli almadinati man yu'minu billahi wal yawmil akhir. Katika Madina kuna watu waliamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Kuna watu arshi ilitikisika kwa kufa wao katika watu wa Madina, kama Saad bin Muadh. Mtume alikuja akamwambia, jamani, qumu lisayidikum, simameni kwa bwana wenu Saad bin Muadh. Ihtaza arshu rahmani, arshi ya Mwenyezi Mungu ilitikisika kwa kufa limauti Saad. Madina kuna watu, kuna Saad bin Ubada, wakam wakam, kuna Talha, mijana dume, minal mu'minina rijal, katika waumini kuna mijana dume. Faminhum man qadha nahba, kuna wengine washatangulia. Wa minhum man yantadhir, kuna na wengine wako. Basi liyudhana lahum, wapewe ruhusa wakae kama wale wenzao wanafiki ambao kwamba wamekuja na wao wataka kupumzika, wataka wasiende kwenye vita. Waqaada alladhina kadhabu, wakakataka kuketi kama wale ambao kadhabu Allaha wa rasulahu, walomkanusha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Basi Mwenyezi Mungu asema sayusibu alladhina kafaru, watapata wale ambao kwamba wamekanusha. Kafaru ni kukanusha, kukataa. Safari moja nilikuwa tuko kwenye kongamano na wasiokuwa Waislamu, mmoja akatoa issue, bwana, kwa sisi tuweza vipi tutoa ma statement pamoja, tuko pamoja, lakini hawa ndugu zetu watuita makafiri. Nikamwambia huyu bwana ame raise an issue na ni muhimu tusikizane. Wengine walikuwa wakizungumza, kuna nini Sharifu? Kaambia huyu ame raise an issue kwangu mimi kwamba sisi twawaita nyinyi makafiri, aona ni matusi. Basi nataka kuambia kwamba si matusi. Maana ya kafiri ni kwamba umefita jambo. Ukifita jambo huitwa kafiri. Hata mkulima pia huitwa kafiri, kufar, yujibu zuraa liyaghidha bihimul kufar. Kwa hivyo nyinyi mmefita kwa sababu ndani ya Qur'ani, ndani ya Biblia iko habari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao kwamba nyinyi sasa mwaikataa. Kwa hivyo sisi tuambie nyinyi makafiri kwa kuwa mmefita ukweli, na mkiudhihirisha ukweli hatutawaita tena makafiri, tutawaita waumini. Lakini mpaka muweze kumkubali Mtume Muhammad. Pia muwe mtamuita Nabii Isa kwamba ni mtume, si Mungu. Sayusibu alladhina kafaru minhum adhabun alim. Sasa hapa Wale munafikina katika Waarabu walidhihirisha imani yao, lakini nyoyo zao zilikuwa zimejaa ukafiri, ni nde tu. Ndio Mwenyezi Mungu asema qalatil a'rabu amanna, wale Waarabu watu wa baadhi ya kutoka Madina, nje ya Madina, walisema, walikuja kumwambia Mtume amanna, tumeamini. Mwenyezi Mungu akamwambia qul, waambie Muhammad, lam tu'minu, hamujaamini bado, walakin qulu, lakini waambie aslamna, nyinyi mmejisalimisha tu, mmekuja kupledge loyalty tu. Walamma yadkhulu al-imanu fi qulubikum, mpaka imani ingie ndani ya nyoyo zenu. Na hii si wao tu, ni sote. Sisi sote tumesilimu tu, mpaka imani iingie ndani ya nyoyo zetu. Ni saa zote tuwe sisi twajaribu kuisugua zile nyoyo zetu, kutengeneza nyoyo zetu ili tupate kitu chaitwa imani. Na ndiyo lengo ya saumu, na ndiyo lengo ya kila kitu. Si rahisi. Mtume alisema attaqwa hahuna, na huku yuangalia kwenye moyo wake. Mwenyezi Mungu mwenyewe ameapa, ma wasaani ardhi wala samai, haikunikundukia mimi ardhi yangu wala mbingu zangu, walakin wasaani qalbu abdu mu'min, mimi nakunduka na moyo wa mu'min. Pale kwenye moyo ndio kitu kikubwa sana, utengezwe. Na kutengenezwa ni kwa sababu uwe na taa, uwe saa zote uko kwenye adhkari, uwe saa zote wasoma Qur'ani. Na adhkari kitu kikubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Israi na Mi'raji, alimuona mtu yuang'ara, akamwambia Jibrili, ni nani yule? Ni malaika? Akamwambia si malaika. Je, ni tumi katika tumi za mtume mitume? Akamwambia la, si katika tumi, yule ni mja katika waja wako. Alikuwa na mambo mawili. Jambo la kwanza ilikuwa yeye moyo wake saa zote ratban bidhikrillah, wamtaja Mungu saa zote, saa zote amfikiria Mungu. Lisanuhu ratban bidhikrillah. Na ukimkumbuka Mungu, fadhkuruni adhkurukum, nikumbuka na mimi nitakukumbuka. Mungu akwambia. Walam yastasiba liwalidayhi, hakumtukanisha babake. Akifanya jambo mpaka watu, kijana cha fulani huyu amefanya jambo la astahili kufanya jambo kama hili. Vitu kama hivi, ile moyo, Mtume asema inna fil jasadi mudgha, katika mwili kuna kitu, kuna fundo la damu. Idha salahat salaha aljasadu kullu, likitengea fundo hilo la damu imetengea mwili mzima. Wa idha fasadat fasada aljasadu kullu, ikiharibika imeharibika mwili mzima. Ala wa hiya alqalb, jua na kutanabahi ni kitu chenyewe ni moyo.
Moyo lazima upigwe jiki. Bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kuna kitu chaitwa rana, kidogo kidogo alama yaingia doa doa doa, mpaka likawa sasa umeshamea sugu, husikii mwadhini wala mteka maji msikitini. Kila kitu wewe wafanya kibaya tu. Ndio pale Mwenyezi Mungu, inna Allaha la yahdi alqawma alfasiqin. Na Mwenyezi Mungu sayusibu alladhina kafaru minhum adhabun alim. Mwenyezi Mungu asema watapata adhabu nyumu sana. Na mara nyingi huitwa adhabu, saa nyingine huitwa adhabu muhin, ya ihana. Saa nyingine adhabu ya kuwa na ihana, kwa utwevu, ukawa mtwevu, ukawa utadhihirishwa wewe, fulani huyu ulikuwa fulani, kumbe alikuwa ni mambo yake tu, watu wote watakujua pale. Kumbe huyu alikuwa namna hii, leo ni namna hii. Ndio adhabu ni muhimu. Au an yakuna adhiman, adhabu itakuwa kubwa. Au pengine husema au an yakuna muqiman, adhabu muqim, manake waketi nayo ile adhabu saa zote. Sasa kesho inshallah tutaingia kwenye aya ya Mwenyezi Mungu asema, laisa ala dhuafai wa ala ala almarda wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idha nasahu lillahi wa rasulihi wallahu wa rasuluhu alam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Maasha muslimin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku haya ya Ramadhani, haswa katika mwezi huu wa Ramadhani, ametuwekea nyakati ambazo sisi kama Waislamu tuweza kufaidika nazo, na nyakati yenyewe huwa ni takatifu, na nyakati yenyewe ni kuwa sisi twaweza kupata matlaba yetu ya kidunia na kesho akhera pia tukayapata, kwa sababu ni nyakati ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko karibu sana na sisi na yuko ni mwenye kupokea dua zetu. Moja ya nyakati hizo ni wakati wa iftar, pale unapotaka kufungua mwadhini, wakati wa iftar ni wakati ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuatakabali dua za waja wake ambao ni wenye kufunga. Lakini huwa tumejishughulisha mno na kule kufungua mwadhini, ikawa kila mtu ya concentrate kuangalia tende iko wapi na maji iko wapi na sambusa iko wapi, na ikawa hatuna nafasi ya hata dakika 10 dakika 5 kumwelekea Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumuomba mahitaji yetu. Kwa hivyo tukumbushana kwa hizi siku zilizobakia tupatilize wakati kama ule. Na wakati mwingine ambao pia tumeshughulisha na kutafuta hizo sambusa na biriani na chipsi na vitumbua ni wakati wa kula daku, maladaku, ambao ni wakati muhimu sana. Tena wakati wenyewe si Ramadhani tu, bal hata malamtana ni wakati mtakatifu mno, wakati wa daku saa 10 za usiku. Wakati ule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huteremka mpaka wingu wa dunia akiuliza, hal min mustaghfirin fa aghfiru lah, je, kuna mtu ataka maghfira nimsamehe? Hal min kadha, hal min kadha, je, kuna mtu ana jambo fulani, ana jambo fulani, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amtakabalie. Lakini lilasafi shadid, masikitiko makubwa, sisi concentration yetu iko kuanzia saa 8:30 mpaka saa 9:30. Tukajazana msikitini, tukaswali walillahi alhamdu. Lakini ikishamalizika ile qiyamul layl ama ile tahajjud, huwa sote tumeghafilika katika kuleta istighfar na kuleta dua. Huwa twashughulisha na kuitafuta ile daku. Kuna wale ambao watakimbia nyumbani watafute wali mweupe na maziwa lala na nyama kukaanga. Kuna wenye kutafuta mabiriani na hiki na majuisi na nini na maji baridi. Huwa ni kama fun time pale, ni wakati wa watu kujifurahisha, of which sivyo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiichelewesha ile daku yake, manake baina daku na kuadhiniwa swala ni takriban aya 50, kama kusoma Yasin hivi, baina mtume kula daku na kuadhiniwa. Sisi huku kuanzia saa 10 mpaka huko kunapoadhiniwa, sengine mpaka muadhini ashafika nusu ya muadhini bado twala. Tena waambiwa, usi muadhini wangu. Maana kila mtu ana muadhini wake. Mahuru kwa swali kuadhiniwa saa 11 dakika 5, Shikeni na dakika 10, Mandhri na dakika 15. Sasa wewe utaangalia ule muadhini wa mwisho ndio umalize kula. Of which mtume alikuwa kabla ya wakati kuingia kwa takriban dakika 10 15 ashatakula. Sisi tuangoja paka miadhini. Mwenyezi Mungu asema wabil ashari hum yastaghfirun, watu wa maladaku ndo nyakati za kuleta istighfar. Kanu kalina min al-layli ma yahjaun, kuwa hawalali usiku. Wabil ashari hum yastaghfirun. Mwenyezi Mungu ameanza nyuma, innal muttaqina fi jannatin wa uyun. Huku nyuma muttaqina hao awasifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu wacha Mungu, kisha akaeleza zile sifa zao kuwa hawa hawalali. Kisha wabil ashari hum yastaghfirun, wao maladaku wamekaa wakileta istighfar. Na ni wakati ambao mitumi ilikuwa ikitumia nyakati hizo kufanya ibada. Ukimwangalia Saidina Yaqub, hata alipokuwa akitaka kuombe istighfar watoto wake, ya abana astaghfir lana, watoto wake walipomwendea wamuombe msamaha, aombe msamaha, aliwaambia saufa astaghfiru lakum rabbi, Mwenyezi Mungu atawasamehe. Akaipatia muda. Maulama wasema ile saufa bimaana aliichelewesha ile istighfar mpaka akhirul layl, mpaka wakati wa suhur, wakati wa maladaku ndo akawaombea istighfar wale watoto wake. Hivyo ni wakati muhimu sana, na yataka tukimaliza ibada tuwe very humble, tuwe na humility, yani tuwe wanyenyekevu. Mwenyezi Mungu akikupatia taufik ya wewe kusimama qiyamul layl, usiwe ni mtu wa kujionesha.
na kujipiga kifua na kujipost ma TikTok na ma WhatsApp na nini kwa watoka kuswali qiyamul layl. La, una garanti gani kwa Mwenyezi Mungu ameitakabali ile qiyamul layl yako? Wewe wapita wazunguka, oh, sijui 7:20 sijui nini nini, wajipost kila mahali. Nataka uwe humble, uwe mnyenyekevu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaid wa Ismailu rabbana taqabbal minna. Sayyidina Ibrahim na Sayyidina Ismail walipomaliza ile jukumu lao na kazi yao waliopewa kuijenga Al-Kaaba, hawakwenda kujipiga ma TikTok wala kutangaza wala nini. La, rabbana taqabbal minna, tutakabalie ya Allah, tumelifanya hili si kwa uwezo wetu, tumelifanya hili kwa sababu ya wewe umetuwezesha Mwenyezi Mungu, kwa hivyo tutakabalie. Na sisi pia katika hizi ibada tumeamka usiku, tumeweza kuswali qiyamul layl, twafaa tuwe humble, tuwe wanyenyekevu, tumuoneshe Mwenyezi Mungu wa sisi tuwarudisha shukrani zetu kwako wewe kwa namna ulivyotuwezesha tukaweza kuinuka usiku. Wengine watamani, wengine wako katika ghafla, lakini nyinyi mkao katika wale wachache ambao Mwenyezi Mungu amewaruzuku wakaweza kumsujudia na kumuomba dua na kuleta istighfar wakati kama ule. Kwa hivyo lazima tunyenyekee na tupatilize wakati. Masiku yaliyobakia ni masiku machache sana, 3 days, 4 days maximum. Na leo huenda ikawa ni Lailatul Qadr, usiku wa 27, ambao maulama wengi wametoa ishara kuwa ni usiku wa tarehe 27, kina Ibn Abbas na mfano wao na kina Ibn Umar wakisema kuwa ni 27, lakini haimaanishi kuwa una garanti ni 27, yaweza kuwa ni pia 29, lakini wengi katika maulama wamesema ni tarehe 27. Hata kuna mzee mmoja alimfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na amedhoofika, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, niambie mimi hali yangu ni hii, ni mnyonge, siyawezi mambo ya kila siku maqiyamul layl na nini. Akamwambia itafute katika tarehe 27. Na dalili ziko nyingi kuwa ni tarehe 27, lakini maulama wamekhtalafiana. Wengine wamesema kabla ya hapo, wengine wasema mwezi wa kwanza ukianza Ramadhani awwalul laila huenda ikawa ni Lailatul Qadri. Wengine waweza kusema ni siku yoyote katika mwezi wa Ramadhani waweza kupata Lailatul Qadri. Kwa hivyo tupatilize haya masiku yaliyobakia na hizi nyakati ambazo Mwenyezi Mungu ametuwekea, haswa wakati wa suhur, wakati wa maladaku. Huku wala huku waweza kuleta istighfar, huku wala waweza kuleta dua, ama ukala kidogo iliyo time iliyobakia nusu saa, ukaja msikitini mapema au pale pale nyumbani kwako ukaleta adia, ukaleta dua, ukaleta istighfar, ukamswalia Mtume. Zote hizi ni katika kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakabalie dua zetu, tutakabalie amali zetu, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi. Kama kuna maswali yote inshallah.
Shekhe, swali.
Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaykum salam.
Nabii Yusuf alipokulekezwa sijini alikuwa na umri gani na alikaa sijini miaka mingapi? Halafu Nabii Yusuf alimwoa yule bibi?
Kuna vitu tuulizwa habari ya Nabii Yusuf. Je, Nabii Yusuf alikuwa na umri gani alipotukuliwa akatiwa kwenye shimo au kwenye kisima au alipotiwa jela? Kisha je, yule Nabii Yusuf alimuoa yule mwanamke?
Zulekha. Qur'ani kuna vitu havisemi, na havisemi ni kwa sababu si muhimu. Katika kisa cha Nabii Yusuf ni kwamba Mwenyezi Mungu asema ni ahsan al-qasas, ni katika kiswa kizuri sana. Lengo na shabaha ni madhumuni ya kile kiswa. Hakutajwa mamake, hakutajwa wale ndugu zake mama zao, hakutajwa yule mfalume ilikuwa ni nani, ni wakala al-malik. Sio madhumuni ya kiswa kutaja personality. Kiswa cha Nabii Musa hakutajwa mamake nani, Qur'an haikutaja. Sio muhimu. Muhimu ni lile fundisho lilioko. Nabii Yusuf ilikuwa fundisho kubwa lilioko ni kwamba ni ile ndoto. Alipoiota ile ndoto, pale pana fundisho. Alikwenda kwa babake, hakwenda kwa mtu mwingine kufundishwa kwamba Yakub alikuwa very close na watoto. Watoto wakapata confidence na yeye. Mtoto ukiwa close na yeye ataweza kukwambia mengi, akipatikana na jambo atakwambia. Lakini ukiwa wewe ukiingia nyumbani, wewe ni mobile, wewe ni kuangalia screen, uangalia mpira, wala chakula, walala, yule mtoto humpi time na yeye ukazungumza naye. Kisha yule mtoto akiwa mkubwa, akiwa toka skuli, wewe kama mzazi utaambia vipi, habari gani bwana? Mzuri. Vipi? Apoa. Itakuwa jawabu ni moja mbili, hakwambii kitu, hana confidence na wewe. Lengo ilikuwa ni kubuild ile bondship kama mzazi. Kisha akamfundisha, usiwaambie ndugu zako ndoto hii, fayakidu laka kaidan, watakufanyia zitimbi. Hasadi inatoka, twafundishwa kwamba ni kwa ndugu, hawa ni mitume, hawa ni watoto wa mtume. Alipomuona kwamba inni raaitu ahada ashara kaukaban washamsa walqamara raaituhum lisajidina, akamwambia usiwaambie ndugu zako, la taksusu ruyaka ala ikhwati fayakidu laka kaidan, watakufanyia vitimbi. Na vitimbi siku zote na hasadi inatoka kwa yule mtu ambaye yuko karibu sana na wewe. Wale ni ndugu zake, mama mbalimbali, na wote watatu mama yao ni mmoja, watatu tarehe atuambie hivyo, lakini sio muhimu. Muhimu ni kwa yale mafundisho yaliyoko katika yale. Na masala ya jela, ile jela kwake yeye ni jambo ambalo kwamba Lilimuhifadhi yeye siku zote, na pia vile vile kule kuingia kisimani, kutiwa kisimani, walimtia kisimani, hifdhi nusra ya Mwenyezi Mungu ikatoka, kwamba Mwenyezi Mungu aweza kumnusuru mja wake kwa namna yoyote. Wakamtia kisimani, ile kuteremka kisimani ameshikwa na mikono na malaika. Hifdhi ya Mwenyezi Mungu, inna lanansuru rusulana, sisi tutawanusuru tumi zetu. Kisha twafundishwa yule akatukuliwa akawa kama commodity kwenye msafara, kama mbuzi na yoyote. Wakati wa akatoka pale, ikawa mfalme yule waziri akaja akamuona, akampenda, akamtukua, akasema yale yale aliyosema Nabii aliwaambiwa Nabii Musa, asa an yanfa'ana au natakhidhahu waladan. Akenda akamweka nyumbani kwake, akamfanya ni mtoto wake, kisha amsiki akaa na yeye anavyohukumu. Ni experience. Twafundishwa mtoto mweke karibu naye wewe kwa zile kazi zako, apate kujua zile kazi ziko vipi. Kisha yule akapata testi kuonesha namna gani binadamu aweza kupata mikasa akipata privacy. Huwezi kumweka barobaro, huwezi kumweka msichana au barobaro ndani ya nyumba, ni hatari. Ikiwa Nabii Yusuf alikuwa na hamu alipomshika yuo, walaqad hamma bihi, hammat bihi, hammat biha, alipofanya hamu yule mwanamke, wahama na yeye akafanya hamu, laula an raa burhana rabbi, lau kama si nguvu za Mwenyezi Mungu wangalipita yalopitika yapitikanao. Kuonesha kwamba lazima katika nyumba kuwe na heshima, kuwe na murua, kusiwe na privacy baina ya mume na mke. Wala sio kwamba huyu ni mtumishi. Mtumishi ni si maharimu yake. Kisha kuna na mafundisho mengine, akatoka akatiwa jela, dhulma ile kwake ikawa mzuri, akafanya dawa jela. Sisi hatufanyi dawa ndani ya majumba yetu, ndani ya miji yetu. Yusuf alifanya dawa ndani ya jela. Mmoja katika wale alipotoka akapambana, akakaja kwa mfalme. Mfalme ameota, akasema mimi nitakuugulia hiyo ndoto. Akaenda kwa Yusuf jela, akamwambia bwana, niambie bwana, ndoto hii ni kadha kadha kadha, mfalme ameota. Akamuugulia. Akirudi kwa mfalme akamwambia, usinisahau na mimi kwa mfalme wako. Ikathibitika kwamba alosema ni Yusuf, namtaka huyu. Yusuf akakataa kutoka jela, kwa sababu mimi nimetiwa hapa Kwa sababu gani? Ni tuhuma. Nataka wale walionutuhumu wao wathibitishe kwamba ni urongo. Kwa hivyo ilikuwa ni kuthibitishwa mpaka Zulekha akaja akathibitisha mbele za wanawake wote na watu wote. Kwa hivyo yale ndiyo mafundisho yaliyoko, si kwa sababu ya kuwa kama sinema za Kihindi kwamba atamuoa kutoka hivi kutoka na vijana na nini na nini. Si hilo, sio lengo. Haikusema wala haikuwa hivyo, wala Yusuf hakuwa yeye ataka mke sana na amekosa mke apate Zulekha. Ni kuonesha ile mafundisho yaliyoko kwenye vitu vya mitume, ni mafundisho ambayo kwamba yatekanao. العظيم الحليم لا إله إلا الله
رب العرش العظيم
لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم لا إله
إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم
لا إله إلا
الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم.
رمضان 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 كريم.